Tuangalie baadhi ya mambo ambayo Muammar Gaddafi aliyasimamia na kuyatekeleza katika utawala wake wa miaka 42 kwa Libya. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na tovuti za mawasiliano za Libya na Zimbabwe, zilieleza kuwa nchini Libya hakuna mwananchi aliyewahi kulipa bili ya umeme. Umeme ulikuwa ni bure kwa raia wake wote. Hakukuwa na riba katika mikopo. Benki zote za Libya zilikuwa chini ya serikali. Mikopo ilitolewa kwa wananchi bila riba ya kiasi chochote. Taarifa hizo zikafafanua kuwa makazi ni haki ya msingi nchini Libya. Gaddafi aliwahi kusisitiza kwamba wazazi wake hawawezi kupata makazi hadi kila raia wake apate makazi. Baba wa Gaddafi alifariki dunia wakati yeye mama yake wakiwa wanaishi katika hema. Wanandoa wote wapya nchini humo walipata dola 50,000 kwa serikali kwa ajili ya kununua makazi yao na kuwasaidia kuanzisha familia mpya. Elimu na huduma za kiafya vilitolewa bure. Wakati Gaddafi anachukua nchi, asilimia ya watu waliokuwa na elimu ilikuwa ni 25, lakini mpaka anatoka madarakani asilimia ilikuwa 83. Kwa waliotaka kuwa wakulima walipewa ardhi bure, nyumba katika shamba lao, vifaa, mbegu na mifugo kwa ajili ya kuanzisha miradi. Iwapo kuna waliokuwa hawawezi kupata huduma za elimu na afya wanazostahili, serikali iliwalipia kwa ajili ya kuzipata nje ya nchi, lakini hizi hazikuwa bure, walitakiwa kuchangia kidogo. Walipata dola 2300 kwa mwezi kwa ajili ya makazi na usafiri. Kwa waliokuwa wakitaka kununua magari, serikali ililipia asilimia 50 ya bei, na bei ya petroli ilikuwa karibu na bure. Lita moja iliuzwa kwa dola 0.4. Libya ilikuwa haidaiwi nje, pia ina akiba inayofikia dola bilioni 150 ambayo ilikuwa nje, ambayo kwa sasa imezuiliwa. Kwa waliomaliza vyuo, serikali iliwapatia posho sawa na mshahara wa maofisa hadi watakapopata ajira yenye uhakika. Sehemu ya mauzo ya mafuta ya Libya iliwekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya raia wake. Kila mwanamke aliyejifungua alipata posho ya dola 5,000. Mikate 40 iliuzwa kwa dola 0.15. Asilimia 25 ya Walibya wana shahada ya chuo kikuu. Kama hiyo haitoshi, taarifa hizo zilieleza kuwa asilimia alisimamia mradi mkubwa kabisa wa umwagiliaji uliopewa jina Great Man Made River, kuhakikisha maji yanakuwepo katika maeneo yote ya nchi yenye jangwa. Wakati wa vikwazo kwa serikali yake miaka 1980, Libya ilikuwa miongoni mwa nchi tajiri kabisa kwa msingi wa pato la ndani, ikiwa na kiwango cha juu kabisa cha maisha kuliko Japani. Ilikuwa ni nchi tajiri kuliko zote kabla ya vuguvugu la mapinduzi. Wastani wa kiwango cha maisha kwa pato la kichwa ni dola 11,314. Gaddafi amewahi kutumia fedha nyingi kwa ajili ya safari zake na miradi yake, lakini amefanya mambo makubwa ambayo hakuna dikteta aliyewahi kuyafanya kwa watu wake. Sasa tuangalie hotuba ya Muammar Gaddafi ya mwaka 2011. Hotuba hiyo aliandika siku chache kabla ya kifo chake. Hotuba hiyo ilianza hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allah, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takriban 40 ama ilikuwa zaidi, sikumbuki. Nachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule, na kila walipohisi njaa niliwapa chakula. Nilifanya Benghazi kutoka jangwa kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani, alipomuua binti yangu niliyemwasili. Alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima masikini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika, niliwasaidia fedha kupitia AU.
Nilifanya kila nililoweza kuwafanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambako watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka, lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba ya nyumba 10, nguo mpya na fanicha nzuri hakuridhika. Alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa wabinafsi, walihitaji zaidi, hivyo wakawaambia Wamarekani kuwa wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji ambako mbwa mwenye nguvu zaidi huwa la mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia, wakasahau kuwa hata Marekani hakukuwa na huduma za afya za bure, dawa za bure, elimu bure, na pia kulikuwa hakuna chakula bure. Huduma zote hizi za bure zilipatikana Libya tu. Nchini Marekani, mtu masikini hana cha bure, labda awe ombaomba au avuje jasho kuhemea. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliwahi kuwa naye tangu enzi za Salah al-Din. Wakati Nasiri anapigania mfereji wa Suez kwa watu wake, nami nilikuwa naipigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kwenye makucha ya wakoloni wanaotuibia. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Barack Obama anataka kuniua ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu ya huduma za afya za bure, huduma za bure za elimu, chakula chetu na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani wa kuiba uitwao ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanatawala mataifa, wanatawala dunia na watu wataishia kuteseka. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu, lazima niwe na msimamo, na kwa Mungu kama atapenda nitakufa kwa mapenzi yake yaliyofanya nchi yetu kuwa na ardhi yenye rutuba, chakula bora na huduma bora za afya. Mapenzi ya Allah yaliyowezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa kuiokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu, acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu kwa dunia kuwa nilisimama kupinga uvamizi wa NATO, nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za magharibi na nia mbaya za kikoloni. Na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka zangu na dada zangu Waislamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida na kwenye mahema. Siwezi kusahau maisha yangu ya utoto kule City. Sikutawanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu. Na kama ilivyokuwa Salah al-Dini, kiongozi wetu katika Uislamu, nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na sehemu kubwa niliwapa wananchi. Watu wa magharibi wameniita kichaa, mwenda wazimu, lakini wanaojua ukweli kuwa mimi si kichaa wala mwenda wazimu, ila waache waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu na dira yangu imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tukabaki waaminifu na tuwe huru.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki.
Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.